Kupiga jeki juhudi za kuimarisha usalama maeneo hayo hususan kaunti ya Garissa. Katika ujumbe wake wakati wa uzinduzi huo, Waziri Kindiki Kithure amesisitiza vita dhidi ya utovu wa usalama na ugaidi vitafanikiwa tu iwapo kutakuwa na ushirikiano kati ya wananchi na maafisa wa usalama. Mevin Getembe ametuandalia taarifa hii.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki ametangaza wizara yake itaanza ujenzi wa vituo vya utawala vipya kama njia moja ya kuimarisha usalama maeneo tete ya Garissa na kaskazini mwa Kenya. Akiwa katika ziara ya usalama eneo la Shantabak, kaunti ya Garissa, Kindiki amewahakikishia wakazi wa kaskazini mashariki kuwa wizara yake imejitolea kwa hali na mali kudumisha usalama.
Vile nikiwa hapo niseme ya kwamba ile ombi ambalo limeombwa na Mheshimiwa MCA wa hapa la kugazeti police station mpya, hata hiyo ombi nataka niseme ya kwamba serikali imekubali, na hii ni kumaanisha ya kwamba serikali hii inazingatia matakwa ya wananchi na inafanya kazi na viongozi waliochaguliwa.
Akilenga ufanisi mkubwa katika kumaliza jinamizi la ugaidi na utovu mwingine wa usalama, Waziri Kindiki amewataka maafisa wa kijeshi, polisi wa ulinzi na wananchi kufanya kazi kwa pamoja. Kindiki pia akitoa wito kwa viongozi wa eneo hilo kushirikiana na serikali ili kufanikisha ajenda hiyo.
Tunaomba wananchi kushirikiana na serikali, na kama mnavyojua katika sehemu hii yetu ya kaskazini mwa Kenya tumekuwa na tatizo la wale magaidi ambao wametuumiza hapo awali, lakini tumeweka mikakati ya kumaliza kabisa kabisa adui ambaye anatoka nchi jirani kuja kudhuru usalama wa nchi yetu ya Kenya.
Maafisa wanaoendesha operesheni za usalama wamepewa onyo kali kutakiwa wasiwahangaishe wakazi wasio na hatia wakati wa operesheni hiyo.
I am asking the special forces who are working in this area to work closely with communities so that we move from the old way of doing things where the public does not see the direct connection and relationship with the security agencies.
Mevin Getembe, Look Up TV.
Ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali imeibua maswali.